Hili ndio hiyo, tunapata Father Christmas in August or September au vipi? Karibuni sana wateja wetu, hii ndio surprise yetu siku ya leo. Tunaendelea kuwakaribisha. Nadhani sasa mmejua watu wako wapi. Ndio kampeni ambayo tunaizindua jioni hii ya leo. Mnakaribishwa sana, na vile vile huduma ya leo itaendelea kuwa bora, mtaendelea kupata channel zetu, vile vile mtaendelea kuburudika na burudani zote. Ronald Chelukindo atakuja kuwapa taarifa zaidi ya namna ambavyo mambo yetu yatazidi kuwa bora. Kwa hiyo muendelee kubaki na DStv kama ambavyo t-shirt yangu inavyosema. I say DStv haijawahi kuwa rahisi kiasi hiki. Mambo ndio hayo, mnakaribishwa sana.
MD, samani na kukatisha kidogo, lakini mimi nakumbuka zamani kuwa na DStv ilikuwa ni utajiri.
Ndiyo Salama.
Yaani inaonyesha kwamba nyumbani kwenu kuko vizuri ndo mna DStv. Nielezee kuhusu hilo kwa sasa. Udhani kwamba itaweza kuleta mtafaruku katika familia, watu wanavimbishana vifua?
Salama, sisi siku zote tumejulikana ni watu wa kiwango cha juu. Lakini nisaishe hilo, kiwango cha juu ni katika mambo ambayo tunaweka katika TV kama ambavyo hawa watu wamekaa hapo. Kwa hiyo kiwango chetu kitaendelea kuwa cha juu. Siku zote mnaangalia high definition kupitia DStv, haina chenga kamwe. Nafikiri mlioko wateja wa DStv hapa mnakubaliana na mimi. Kwa hiyo sio swala la hali ya juu, lakini mambo ni poa na yamezidi kuwa poa.
Mko vizuri sana. Kusema za ukweli, ukiwa unatoa hongera inabidi na wewe ujiweke humo ndani. Kwa hiyo kiukweli MD tuko vizuri sana, eh?
Ndio Salama kabisa, hilo tunakuhakikishia.
Okay. Sawa sawa. Sasa naona pembeni yako mgeni wetu amefika.
Wow, you are here Lulu. Karibu sana. What can you tell me something about today's event? Unaonaje?
Habari za saizi jamani, ndugu zangu.
Hata kuitikia, sema mimi nakuitikia nzuri mwaya.
Okay. Today event inahusisha kabisa na punguzo la bei kwenye ving'amuzi vyetu vya DStv. DStv imeshusha bei, kwa hiyo kama una king'amuzi nyumbani lipia sasa, bei zimeshuka. Kama hauna king'amuzi basi king'amuzi kinapatikana kwa bei rahisi tu, unalipia kwa mwezi in reasonable, yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nyumbani ndugu zangu nimewanunulia DStv kwa sababu najua bei hazitokuwa kama mara ya kwanza. Najua bei zimeshuka. Hela zangu za show nitakuwa nabakiza kidogo na za matumizi. Yeah, nimefurahi sana kuwaona.
La kwanza ambalo kidogo limenifanya nikajisikia mzito kidogo. Unajua bei imepungua mpaka 36%. Mimi najua kuna watu wanapenda sana mpira. Zamani kuangalia Premier League ilikuwa ni jambo kubwa sana, na sio zamani sana. Lakini leo baada ya punguzo hili, Premier League yote utaiona kwa shilingi 44,000 tu. Yaani wewe utaona mechi zote za EPL. Huna haja ya kwenda pub, bar, kwa jirani wala kwa nani. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mna vile visingizio, kuisha habari yake.
No.
Salama, nafikiri unafahamu mwezi huu wa 9 kuna jambo moja kubwa sana limetokea.
Naam baba.
Aha, the Champions League.
Niendelee au?
Mimi nataka niwafahamishe Champions League ya mwaka huu hii ambayo inaanza mwezi huu itakuwa na jambo moja kubwa sana.
Okay.
Kuna watu hawajalitambua mpaka sasa hivi. Mimi nataka niwaambie, Mbwana Samatta, Samagol atakuwa anacheza kwenye Champions League na tutamuona kwenye DStv kwa bei ya punguzo. Sio kitu kikubwa hicho. Samagol anakwenda kucheza Champions League akikabana na beki ambaye ametangazwa juzi kwamba ndiyo mchezaji bora wa Ulaya kwa msimu uliopita, Virgil van Dijk. Sasa hebu niambie, sio jambo kubwa hilo? Pigeni makelele basi kidogo. Zaidi ya hapo, ndugu zangu, unajua kuna watu wanapenda sana Formula 1, lakini kutokana na ugumu wa Maisha na kupanga panga, unawaza hivi kweli mimi nilipe DStv 109,000 nipate Compact Plus? Hapana. Sasa ulipi 109,000, utalipa shilingi 84,000. Champions League yote unaiona, EPL yote unaiona, La Liga yote unaiona, Serie A yote unaiona, bado hujazungumza mamuvi, makina Huba, makina Rebecca, makina nani na maawards kibao.
Nilikuwa nataka tuzungumzie, kabla tujazungumzia football, kitu ambacho mimi naye tunapenda, ningependa tuzungumzie ukweli kuhusu swala la sisi na mziki wetu kuonekana kimataifa zaidi. What does it mean to you, man?
Na kwa muda mrefu hiki ni kitu ambacho tulikuwa tunakipigania, tunakitafuta. Kuna hatua tumepiga kutoka miaka ambayo tulikuwa tumeianzisha kuifanya, na ilikuwa vita yetu, na mahali tulipofika hatujafika mahali ambapo tunataka kwenda moja kwa moja, lakini mahali tulipofika ni hatua sio ya kubeza. Kwa hiyo ukipata platform ya namna hii ya kwamba mziki wetu unaweza kuonekana, kila mtu moyo wake unakuwa unafarijika, especially watu kama mimi ambao walikuwa wanaona kwamba mnaanzisha mchakato hamna uhakika hata kama mtaishi kuona ukifanikiwa.
Nice. Sasa so tuzungumzie football she. Najua hali kule kwetu sio nzuri, kwa hiyo ya nyumbani tusiyazungumze, tuyazungumze majirani.
Hali si hali. Aha.
Majirani bwana, kama Baraka alivyosema, wana kazi kubwa sana kutoka Mbagala. Alafu kazi ya Mbagala unaijua. Mechi 5 goli 5 mpaka tunapoenda Mtamboni hapa. Nadhani hiyo tunaiangalia wapi she? Nyumbani ama tunalipia cha nyumbani alafu tunalipia na cha kwingine na cha kwingine alafu tunarusha shilingi juu alafu tunasema tunaenda wapi?
Bana, juzi kwanza kulikuwa na habari kwamba Shake wanamtaka kijana wetu wa Mbagala. Ambia Shake, hebu tulieni kwanza bana tu, kijana wetu amalizane na ubeki wao wanamtaka, alafu si ndio hivyo? Shake amalizane na ubeki wao wanamtaka, mpige pige matobo, alafu mnaweza kumchukua mtu wenu Januari, tutakuwa tushamalizana naye.
Na akiweza pia anaweza akachukua kile kitana anachotumia kuchania zile nywele zake ambazo zinakuwa na mawimbi mawimbi na hazichafuki kwa dakika 90.
Kwanza kalikiti zile.
Bosi kasema leo na imepungua bei kweli kweli.
Bana, hii mchekea kabisa, tunaweza kusema bwerere.
Kwa hiyo nadhani tunafanyaje hili swala?
Hii ni watu kuchangamkia tu kingamuzi cha DStv sasa kwa bei ya kutupwa, bei ya kumwaga. Tunamfikia mpaka yule aliyokuwa Mbagala, yule aliyokuwa sijui Kimanzichana, kote huko sasa tunaingia Isevya kule Tabora, Mwanza kule Igoma ndani, yani washindi wao tu.
Okay, so kwenye tuzungumzie kuhusu swala la mpira.
Ndio
Si tunafanya mpira ule tunautangaza Kiswahili kabisa.
kabisa, ndio
Watu wako ambao uko nao kushoto na kulia na wengine hawapo hapa.
kabisa.
Tuzungumzie burudani hiyo sasa, kwamba kitu kimeshuka na vile vile mpira unatangaziwa huu ambao unaujua na kuwasikiliza wale wazungu, lakini wana wanakutangazia kwa lugha ya Kiswahili. Burudani hiyo kiasi gani, Maulid?
Hii ni burudani kubwa sana na bila shaka watu watazidi kupata burudani kama unavyojua. DStv kupitia Super Sports, ulimwengu wa mabingwa, tunawaletea mipira yote ya ligi kuu ya England tena kwa Kiswahili. Sisi haturushi moja kwa wiki, sisi tunarusha zote.
Yaani ukuweza kujizuia.
Monday Night Football tuko, Friday Night Football tupo na kuendelea.
Sasa naomba kuongea na maestro kidogo.
Asante.
Maestro, Liverpool vipi pale?
Safi.
Naona kuna mtihani kidogo.
Mtihani.
Hakuna.
Naamini hivyo. Ukizungumza Liverpool pembeni huku kidogo mtu kama anatetemeka kidogo. Anatetemeka kidogo.
Sawa, lakini tunajua kwamba kuna kazi ya kitaifa ambayo katumwa mtu ataenda kuifanya Septemba hii hii, pengine kama sio Septemba basi Novemba, na kama sio Novemba basi itakuwa Oktoba, lakini by December hiyo shughuli itakuwa ishafanywa.
Ndio. Ndio.
Hiyo shughuli inafanywaje, shehe?
Basi sijui niseme nini afya yangu. Moja kati ya vitu ambavyo nadhani salama tunataka kukumbusha, Champions League ambayo inakuja mwezi huu, nadhani soon tutakuwa tunaileta kwa lugha adhimu ya Kiswahili panapo majaliwa.
Ili nafikiri unakumbuka hivyo. Na bado pia kuna utaratibu mwingine pia kuhusiana na La Liga. Nadhani kuna baadhi ya mechi pia kutakuwa kuna possibility kubwa sana kuzileta kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na naamini kufikia hivi sasa kila mmoja atakuwa na uwezo sasa wa kuweza kukaa na nyumbani kwake, akatoka katika vibanda umiza, akakaa sehemu yoyote akaweza kuona mpira kwa sababu ya punguzo ambalo limekuwepo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.